Habari kubwa kwa siku ya leo ambayo yenyewe inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye yeye ameanza ziara ya siku 4 katika mikoa ya Singida, Tabora, Shinyanga na Geita akitokea mkoani Dodoma, ambapo amezungumza na wananchi kwa lengo la kuwashukuru kwa kumpigia kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana na kueleza juhudi zinazofanywa na serikali katika kutatua kero za wananchi na kuwaletea maendeleo.
Akiwa mkoani Singida, Rais Magufuli aliyeongozana na mkewe Mama Janet Magufuli amewasihi Watanzania kufanya kazi kwa juhudi na kujiepusha na vitendo vya vurugu vinavyohamasishwa na baadhi ya wanasiasa, huku akionya kuwa serikali yake haitamvumilia mtu yoyote ambaye atathubutu kuchochea vurugu ikiwemo maandamano kinyume cha sheria.
Sitaki nchi hii iwe nchi ya vurugu. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma, na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana, na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Wananchi hawa wana shida, na siasa nzuri ni wananchi wetu washibe. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate madawa. Nataka hao wanaotetea maandamano watangulie wao, halafu wataona cha mtema kuni. Wasiwatangulize watoto wa masikini. Wao wanakaa gesti, wanalala, watoto wa masikini wanawapa viroba. Tangulieni huko, watangulie wao. Na mimi nataka watangulie wao hiyo tarehe walioipanga.
Kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali yake tangu aingie madarakani, Rais Magufuli ametaja baadhi ya hatua hizo kuwa ni kufuta ada kwa shule za msingi na sekondari, kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu zaidi ya 100,000 na kuongeza fedha za miradi ya maendeleo katika bajeti ya serikali kutoka asilimia 26 ya mwaka 2015-2016 hadi kufikia asilimia 40 katika bajeti ya mwaka huu. Amesema hatua nyingine ni kuondoa wafanyakazi hewa 12,500 katika orodha ya waliokuwa wanalipwa mshahara na serikali, kudhibiti upotevu wa mapato serikalini, kutenga shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yaani standard gauge, na pia akazungumzia hatua zilizochukuliwa dhidi ya wala rushwa na wanaojihusisha na ufisadi kwa kuunda mahakama ya ufisadi. Aziza Bakari, Channel 10.